Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tutaishi katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anatuambia, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad, yule mwenye kumwendea mpiga ramli au mpiga bao na akamsadikisha yale ambaye atakayeambiwa na ule mpiga ramli au mpiga bao, basi fakad kafara bima unzila ala Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ameyakanusha na kuyapinga yale ambayo Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam aliyoshushiwa. Ina maana atakuwa amekufuru, ina maana amepinga Qur'an. Na kwenye riwaya nyingine asema, man ata arrafan fasaalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina lailatan, yule ambaye atamwendea mpiga ramli na akamwambia jambo lolote lile, basi huyo siku 40 au mikesha ya ibada siku 40 haitokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hapa kuna tofauti ya kahin na arrafan. Arrafan, mpiga ramli, ni yule ambaye anajidai anajua elimu ya siri iliyojificha. Ndio maana utamwendea leo hii mganga afu atakwambia asubuhi umekula kadha, jana umefanya kadha. Huyo ni arrafan. Na kahinan, kahina yeye anakutabiria mambo ya mbeleni, anakuambia bwana, utatokewa na jambo fulani na jambo fulani, mwaka fulani, wiki gani hivyo. Huyo ni kahinan na arrafan. Lakini wote hawa ni watu ambao wanadai elimu ya siri, na hali ya kuwa hakuna ambaye anayejua elimu ya siri zaidi yake Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni ishara mbaya kwa yule ambaye atawaendea hao watu hawa ambao ni waovu na ni wabaya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.